Foundation is very important for people who have experienced God is starting to use me. Ukiota ndoto uone inakuambia ufanye kitu hakiko kwa Bible, kataa. Sema hiyo ndoto haijatoka kwa msingi wetu. Hiyo ni ya neighbor, sitafanya. Na hiyo ndio inafanya vijana na wasichana wafanye harusi. Hata kama unasikia mwili wako unakuambia uoe huyu as quickly as possible, unakataa, unasema nitafuata foundation ya Mungu vile amesema tufuate, tutafuata. And I will pay the cost. Mimi niliambia watu wa kwetu kanisani, kwa sababu niliitwa na pastor na mkebe na viongozi wa kanisa, wakaniambia sasa wewe ni kijana maskini kabisa. Nikaangalia viatu yangu ilikuwa na mashimo pale mbele, koti yangu ilikuwa na shimo hapa hapa, fulana ile nilikuwa nimevaa ni ya purnek kwa sababu ya baridi kwetu, naye imeisha. Wakaniambia kulingana na vile umekaa hata wewe unaona, sisi as a church tumekupatia ruhusa, ushukue huyo msichana mkae na yeye, siku ile Mungu atakubariki, tutasema ni sisi tulikupatia ruhusa, tutakufanyia harusi. Leo ukiambia vijana hivi watakwambia Mungu ameanza kukutumia. Wa avoid harusi, lakini wasichana watakuwa na shida, maana harusi inasaidia mwanamke kuliko mwanaume. Harusi inafunga mwanaume, haifungi mwanamke sana.